Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amevishauri vyombo vya habari kutumia fursa yao kufikia wanajamii na kuishauri juu ya changamoto zilizopo katika maeneo yao. Akizungumza katika kikao maalum cha wadau na wasikilizaji wa kituo cha Highlands FM Radio ya jijini Mbeya, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema.
Na niwapongeze kwamba mnatoka nje, maana wakati mwingine mnatoka tu nje kwenye katukio kamoja pap, basi ndio habari siku nzima tutasikiliza hiyo hiyo. Lakini kama ukienda kuwasikiliza wanajamii, hoja zao, changamoto zao, na ukawashauri namna ya kutatua hizo changamoto, wakati mwingine ndio maana tuna hawa wazungumzaji, sijajua kwa Kiswahili fasaha kama ndo wanaitwa wahamasishaji, hawa inspirational speakers wako kila mahali. Ni kwa nini wako wengi? Ni kwa sababu kuna kuonekana kama kuna ombwe hivi kwetu sisi wa Tanzania kwenye hoja ya kujitambua, mtu anaweza kufanya nini, na vyombo vya habari kwenye hili eneo ndo eneo lenu hasa, ili kila Mtanzania afike mahali ambapo achukue hatua. Kwa nini nasema achukue hatua? Kwa sababu kuna mazingira ambayo kila siku mtu yuko kwenye semina ya uwezeshaji, yuko kwenye semina ya kumsikiliza mhamasishaji. Leo kaja mhamasishaji A yupo, kesho kaja mwingine, kesho kutwa, yani anahudhuria uhamasishaji tu na maisha yake hayajabadilika. Lakini ninyi vyombo vya habari, kwa sababu mpo pia kila siku, mkimweleza huyu mtu jambo atawasikiliza zaidi kuliko hata huyu mtu mmoja aliyekuja akiondoka, akija mwingine nataka na yeye nikamsikiliza, kwa sababu ni tofauti na wajana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha Highlands FM Radio Jacqueline Mwakiambiki ameelezea dhamira ya kituo hicho kuwafikia wanajamii, huku mwakilishi wa BBC Mponjoli Katule akibainisha namna ambavyo BBC inasimamia na kuboresha kufikia wanajamii katika shughuli za kijamii.
Kwa miaka takribani 5 tumeweza kufanya miradi tofauti ya kuwafikia wananchi wanaoishi vijijini. Miradi hii imewezesha kupaza sauti kwa wananchi hawa na matatizo ambao wanakabiliana nao kama maji, umeme, shule, kila kitu ambacho kinawazunguka.
Ya wakati tunaendelea na discussion, kwa wale ambao labda wanaendelea kufika, tumemaliza presentation ya radio, kwa hiyo sasa ni discussion ya nyinyi ndugu zetu, wageni wetu ambao ni taasisi mbalimbali, NGOs tofauti, kwa ajili ya kufahamu, kujua changamoto gani mnapitia, pengine namna gani mnawafikia wateja wenu.
Katika miradi hii tumeweza kushirikiana na taasisi tofauti ili wananchi waweze kusikika. Na hii ndiyo kazi ya chombo cha habari. Kazi ya chombo cha habari ni kupaza sauti za wananchi waweze kusikika na matatizo yao yaweze kutatuliwa.
Ni kwa sasa ni kama dakika 10 hivi, kwa nadhani baada ya hapo tutaenda kwenye breakfast, alafu na ratiba tutakuwa tunamaliza, itakuwa ni tutaingia studio kufahamu na kuangalia kidogo, alafu.
Media nyingi zinajikita sana na taarifa za mijini. Watu wa vijijini hawasikiki. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu matatizo makubwa yako vijijini. Na inaonekana ni sehemu ambayo imesahaulika na kila mtu kwa sababu wao hawana watu wa kuwapazia sauti. Chini ya mradi wa Internews na USAID Boresha Habari, tumeweza kufanya mradi unaitwa 100 Women. Mradi huo unapita vijiji vyote Mbeya, Njombe na Songwe kuwafuata wanawake wanaopitia ukatili wa kijinsia. Mradi huo unawataka wasikike na inataka serikali itende kazi kwa wote wanyanyasaji, na inawafundisha hawa wanawake na jamii zinazowazunguka jinsi ya kukabiliana na ukatili, jinsi ya kukabiliana na unyanyasaji. Jamii wa Mbeya, Njombe na Songwe wanahitaji zaidi elimu kuhusu teknolojia ndani ya kilimo, kuhusu pembejeo feki. Changamoto ambazo zinawakumba ni mengi, lakini ni kwa sababu hawana sehemu ya kufikia. Ndio maana sisi kama radio tunafungua vipindi rasmi kwa ajili ya sekta hizo. Tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara ambayo inakutanisha hata wakulima.
Kazi yetu kubwa sisi BBC, kwanza kuhakikisha redio tunazofanya nazo kazi wanaweza kuzalisha vipindi bora ambavyo vitaleta tija kwenye jamii. Kwa hiyo ukiachana na kipindi kikubwa cha Haba na Haba, kwa Mbeya tuna kipindi chetu kizuri kabisa kinaitwa Mwangaza, ambao lengo la Mwangaza ni kuhakikisha yule Mtanzania wa chini kama yule tuliomuona Ruiwa, basi anapata haki na stahiki zote katika huduma zote za jamii ambazo zinatolewa. Hivyo sisi tunawa hold government into account, au kwa lugha nyingine tunaiwajibisha serikali, lakini pia tunawajibisha wananchi tukizingatia na kuangalia sera na mipango ambayo imewekwa kuweza kuhakikisha Tanzania yetu hii inakuwa na inaendelea.
Ni namna gani vyombo vya habari vinaifikia jamii? Hawa hapa ni baadhi ya wadau wa vyombo vya habari mkoa wa Mbeya wanaeleza.
Kwa majina naitwa Lavuya Michael Ntalima, afisa msajili mkoa wa Mbeya, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Kwa Kwa kweli kwa mkoa wa Mbeya naweza nikasema jamani, waandishi wa habari, media zimetusaidia sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto moja ambayo ilikuwa wananchi walikuwa hawapati taarifa kwa ukaribu sana, lakini tangia tumeanza kutumia vyombo vya habari wananchi wamekuwa wakipata wamepata elimu kwanza, wamepata kujua NIDA ni nini, iko wapi na inafanya nini. Na nisiwe muongo kwamba kwa kipindi hiki ukifika katika mkoa wa Mbeya ukiuliza NIDA, tulifika katika vijiji na kata, lakini watu wengi walikuwa hawatufahamu. Lakini tulipoanza kutumia media, wananchi wengi sana wanatufahamu, wanajua faida zetu na wanajua nini kifanyike. Na kama ninavyoongea sasa hivi, na wananchi wamekuwa wengi sana katika ofisi zetu. Naweza nikasema hii ni moja ya njia ambayo media imetusaidia sisi kama NIDA kwanza kufikisha ujumbe kwa wananchi na hatimaye kutuletea wananchi wengi katika ofisi zetu, na hatimaye tuweza kuwasajili wananchi wengi sana.
Kwa majina naitwa Festa Alex Mwampondele, na kwenye jamii media ina nafasi kubwa sana kwamba kila mwananchi ana haki ya kupata taarifa, na hizo taarifa zinamfikiaje? Zinamfikia kwa kutumia media. Kwa hiyo kama tukiweza kutumia vizuri media katika sekta mbalimbali au katika taasisi tofauti, tuna mlango mpana sana wa kuweza kuifikia jamii na kuwasaidia katika changamoto tofauti tofauti ambazo wanazipitia.
Kwa jina naitwa Melek John Mwano, ni meneja wa kanda ya kusini wa Contractors Registration Board au kwa Kiswahili bodi ya usajili wa makandarasi. Kwa kifupi tu ni kwamba tunapozungumzia ufanisi au utendaji kazi wa media kwa ujumla, mimi binafsi nadhani media inafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba taarifa muhimu ambazo zinatakiwa ziwafikie wananchi zinawafikia.
Mimi ni Prince Mwaihojo, ni town planning consultant, lakini ni mwenyekiti wa chama cha uzazi na malezi bora kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Media wana tatizo moja, hawajajitambua kwamba wao ni wazito hata kuliko wanasiasa. Kwa sababu hawajajitambua, kwa wanajichukulia kirahisi rahisi tu. Lakini nitakupa mfano. Wewe kama media utaandika kwamba wana Mbeya wanataka hivi, watu watakubali kwamba wana Mbeya wanataka, lakini umeandika ya kwako kwa ujue kwamba wewe unaweza kuzungumza kwa niaba ya wananchi kuliko hata mwanasiasa, na wananchi na nchi nzima ikakuelewa kama umezungumza kwa niaba ya wananchi. Lakini je, huo mnaujua uzito huo mlionao, kwamba ninyi mnatembea na mawazo ya wananchi hata kama hamkupewa, lakini mnatembea nayo, mnaujua huo utaratibu? Na wananchi vile vile hawajaichukulia maanani, kwa sababu kwanza watu wanapenda sana kusikiza vitu vya kipuzi puzi, kwa sababu wanapenda hivyo. Kwa ukileta mambo yote ya maana kwenye redio yako hawatasikiliza. Sasa hivi kuna mambo ambayo yanaendelea makubwa. Serikali imetoa shilingi milioni 900 na something like that, inabaki labda milioni 3 tu kufika bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza mpango kamambe katika jiji la Mbeya. Lakini mtu wa kuwafikia pale ni vyombo vya habari. Je, wamewakumbuka kwamba njoo mkafikisha hizo habari? Kwa unakuta kwamba ninyi waandishi wa habari mnapata tatizo kubwa kwa sababu hamjaishawishi serikali kwamba ninyi ni watu muhimu.
Majina naitwa Simon Mlelwa, meneja benki ya TPB au benki ya Posta katika mkoa wetu wa Mbeya. Tuseme tu kwamba sisi kama taasisi ya fedha tunatambua umuhimu wa media katika kuwafikia wadau ama wateja wetu wakubwa. Kwa namna ya pekee kabisa benki yetu imekuwa mstari wa mbele katika kutambua nafasi hii ya media. Inawezekana tukawa hatuendi kwa kiwango kile ambacho tunapaswa kufanya, kama ambavyo nimemsikiliza mkurugenzi wa Highlands Radio, lakini ametufungua macho kwa namna gani tunaweza tukatumia media kuweza kufikisha taarifa za huduma zetu. Ukiangalia changamoto kubwa ya sekta ya fedha katika taifa letu imekuwa ni elimu. Ametuchallenge na hii tukiri kwamba wanahabari tuna kila sababu ya kuwatumia, kwa sababu inaonekana tunatakiwa kufanya zaidi kuwaelewesha wateja wetu zaidi tu ya kuwapa zile huduma tunazowapa. Sasa hatuwezi kuwafikishia elimu pasipo kutumia media.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.